Yani kwamba sisi Yanga Afrika sio wapinzani wetu sisi.
Watani wenu wa jadi.
Yes, sisi wapinzani wetu Al Ahly. Yaani mimi ndo naweza nikakaa najiuliza kwamba kesho naingiaje kwenye game na Al Ahly. Huwezi kuniambia sijui jamani wale ni watani tu watabaki kuwa watani. Ile timu ambayo sisi hatuwezi kujikompea nayo kwa sababu hakuna kitu ambacho sisi tunajifunza kutoka kwa Yanga. Sijui umenielewa? Swala la kushinda bao 5 wanawafunga, wamewafunga kina nani sijui bao 4 sijui bao.
KMC wamefunga bao 5, JKT Tanzania Masau Bwire nao wamefunga goli 5.
Sisi tunamfunga yeye goli 5.
Yanga Afrika.
Sisi tushampiga 5 juzi tu 2012 au ulikuwa bado uko Kembe Mkumbi mdogo wangu. Juzi tu hapo sisi tunamfunga bao 5. Yaani yeye awafunge bao 5 5 wengine. Sisi tunambomoa yeye 5. Kwa hiyo hilo sio swala na halitusumbui. Cha msingi ni kwamba timu yetu sisi tunazingatia performance na point. Yaani kwamba timu yetu ina perform vipi na point tunapata pointi ngapi. Tunatia mtu 2, tunatia mtu 3, tunachukua pointi 3, tunaondoka. Sisi tuko kiukubwa zaidi. Yaani leo hii wewe una muda gani hujaisikia Al Hilal imepiga mtu 5, Madrid sijui imepiga mtu 7, ni miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo timu kubwa zina stick zaidi kwenye yani uchezaji wa timu na point. Na yani kwamba malengo yao ni yapi? Sisi malengo yetu ni makubwa. Na kama unavyoona semaji anakuambiaje, si chini ya umri wa miaka mingapi? Ni utaratibu.
Yaani hapa ni sio chini ya umri wa miaka 18.
Yani na ile sio tu kwenye Simba, hata kwenye vinywaji, umeona sehemu za starehe. Kwa hiyo wewe kama ushaona kwenye vinywaji, watu wanasema kinywaji ni starehe. Sehemu za starehe kama mwanafunzi uruhusiwi kuingia. Sasa mpira ni burudani. Kwa hiyo hata ile burudani ile nayo iwe na mipaka basi, kwamba huu Simba huku timu nyingine. Ndio hicho ambacho tunajaribu kukilevo hapa. Kwa hiyo wale hata wakishinda 20 still hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18. Wasubiri tu burudani. Sisi tunaangalia pointi, tunaangalia timu yetu ina perform vipi, malengo yetu ni yapi na tunacheza na nani. Sisi hatuwezi kujifananisha na Yanga.
Yaani hapa Laxy kuna moja, hii ni kauli ya Chama ambayo anasema pengine sijajua kwa upande wako ipoje. Sasa hivi watu wengi sana mawazo yapo kwa Al Ahly kwenye African Football League, lakini mna kibarua hapa cha ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos kutokea Zambia. Chama mwenyewe ameili kwamba ile Power Dynamos ndio timu kubwa kwa kule, na pengine kama ameitolea macho hivi kwa upande wako wewe hivi sasa mnakwenda kumface Power Dynamos katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza itakuwa ni mechi ya namna gani ukizingatia mmeshacheza naye katika Simba Day?
Yani wale tuseme ni kwamba kuna siku nilifanya ka clip nikasema jamani, kuoa la bwana. Unageuza tu kama remote. Si kama nilieleweka vizuri. Maana yangu ni
Bila shaka hawakukuelewa.
Cuba, yani kama umekaa watakuwa wameelewa sisi PCM na PCB.
Kama sema Kibwa ndo nakuelewa.
Yani tutakuwa tumeelewana lugha moja. Ni kwamba wale sasa tuchukulie kama watu tu ambao tunaamua kuvuta. Ndio timu ambayo tumecheza naye mara nyingi kama sikosei. Sasa kuna shida gani? Ndio timu ambayo tumeibomoa mara nyingi katika timu ambazo zimecheza nazo zimecheza kirafiki. Sasa mimi siwezi kuzungumzia hiyo, yani hao wanaofanisha na Mtibwa, Kagera Sugar, Uto. Sijui umenielewa? Timu nyingi sijui umenielewa?
Yaani uto. Hapo sikuelewa, yani
Kwa sababu mimi nikwambie respect ya Simba, yani respect ya Yanga kwa Simba haitofutika. Sijui kama unanielewa. Tangu mwaka 2000 mpaka sasa hivi sisi ndio tumewafunga mara nyingi kuliko wao. Sisi ndio tumewafunga magoli mengi kuliko wao.
Toka 2000.
Tangu mwaka 2000 mpaka leo hii tunayoongea. Kwa hiyo ukija kuniambia habari ya Yanga, si habari ya nani, sisi wale hawawezi kutusumbua, yani wale tunalala tu tunaamka. Juzi tumewafunga kule. Kulikuwa mchezaji gani amepungua? Yaani tuseme kwamba labda huyu angekuwepo tungewafunga. Mchezaji gani ambaye alikuwa amepungua?
Skudu Makudubela.
Who is this good? Yule mcheza densa. Mchezaji yule nikwambie, yule mchezaji kama wamjui kule kwao amekosa timu. Yule mchezaji hakukutwa kwenye timu au kuvunjwa mkataba. Sauzi kule walikuta kwamba timu za Sauzi zote zilimkataa kwamba umri wake umeenda. Yule jamaa na mimi tumepishana labda sijui wiki tu, lakini yule 39 na mimi 39.
Kwenye swala la umri.
Age. Ile dingi wewe tangu amekuja kuna mechi ambayo ameperform wewe ukasema kwamba da mwanangu huyu mtu akiingia akipiga mara mpira hauendi, sijui miguu ishaisha uloto. Hamna mchezaji. Kwa hiyo ukija kuniambia Dynamos na sisi wale tunajipasulia. Na wale tunachukulia tu kama timu nyingine kama nani hefu. Yaani hatuwezi kuifikiria hivyo. Sisi tunafikiria Al Ahly timu kubwa ambayo ukizungumzia katika zile timu kubwa zile pale unaona imeanza Al Ahly zimekuja kuja, afu hapa mbele utakuta Simba, afu ukija tena kuitafuta tena timu ya Tanzania unaikuta ya 109 huko ya 200. Sio, umenielewa? Hizo ndio timu ambazo tunakaa tuna discuss. Hata wewe jifunze kwa mtu ambaye unajua kabisa kwamba huyu nipo kwenye link naye.
Sasa mimi niende nikamwaze sijui Power Dynamos ambaye yeye sijui katika rekodi za timu bora za Afrika sijui yuko na ya 100 na ngapi.
Na uzuri mnaanzia nyumbani kwake, kwa yani mnaanzia kwake afu mnakuja kumalizia
Yule hata kama akisema kwamba nyumbani kwake pale yuko busy, sisi twende tukacheze naye sisi, hata na Manungu huko, hata tukacheze naye na Mbunjumbwala, popote achague yeye, anakufa. Popote anabomoka kule.
anapotaka yeye.
Na semaji alisema kabisa kwamba tayari chuma zipo, watu wachange, kama una 200 yako tu unaingia.
200,000.
Mimi mapema.
Ah, wewe mwenyewe mapema sana upo Zambia.
Sasa mimi nikosa mpira utachezaje? Mimi mapema niko Zambia tayari city yangu akitoka dereva zinayofuata mimi. Naambia kabisa hapo kunja kona.
Sasa mbona hiyo city nagombania mpaka semaji anaitaka usitadirishane unajua.
Sasa mimi mwenyewe sisemaje au unajisaulisha? Semaji la matajiri. Kwa hiyo na mimi semaji nasemea sehemu nzuri. Kwanza sifa ya kwanza ya Arusha unajua? Baridi. Wewe nchi gani tajiri ambaye ina baridi? Kuna nchi tajiri ambayo ina baridi. Sasa mimi ni msemaji wa kule kwenye baridi. Matajiri wa kaskazini Simba burudani nasemea kule. Nchi zote tajiri dunia hii zina baridi. Sasa mimi kwa nini sisemee tawi kubwa kama lile? Na ndio tawi lenye msemaji wa kishua, mwamba kabisa. Na vigezo vyote.
Mwenye picha zake mjini.
Sio picha alofolewa na tajiri. Wewe mbona unasema tu picha, picha kila mtu anayo.
Issue ni kwamba amekufollow.
Amekufa. Yaani huyu kani unfollow, kafanya mimi hainihusu. Ninachokijua amenifollow. Hayo mambo mengine mimi hayanihusu. Kwa hiyo tajiri kabisa. Kwa hiyo Dynamos wale tunawapasua. Kama labda yani wanaona kwamba labda sisi uwezo wetu bado mdogo, magoli tunayoshinda machache, sisi tutacheza nao kila siku. Waombe mechi kila siku asubuhi, tutafunga kila siku mpaka siku ambayo watakubali wao kwamba sisi tumewafunga, hatuna shida, tuko tayari. Yanga wakijiona wao wana uwezo wa kufunga timu magoli mengi, waombe mechi kila siku, sisi tutacheza nao.
Kucheza nao.
Uwanja wachague wao kwamba sijui sasa pale
Na trailer ilianzia Tanga Mkwakwani.
wakasema oh, hapa Bongo mnajua sana sisi. Tukaambia mnataka wapi? Zanzibar, Tanga. Tunataka Tanga, tukawabomoa. Wachague wao uwanja na location watupe wao, sisi tutalipia usafiri kila kitu. Manake wao kulipa wachezaji wanashindwa. Mara Morrison aseme anawadai, mara yule mchezaji anasema anatoka Newcastle naye anadai hela. Hivi kweli jamani, mchezaji mnamuondoa hata sengi ya mumpi, bado kumbe anawadai. Sasa unasema timu kubwa. Zungumzia timu kubwa, kuna ukiangalia michezaji yenyewe. Yaani ukiangalia yale majina pale ya Simba tu, ukiwaweka wale wachezaji wa Simba tu pap. Nasema kuna wachezaji wa mpira. Ukiwaangalia wao kwa mchezaji hawezi kuitwa Makudubela. Mchezaji ana jina kama boda boda.
Hebu kwanza kabla tujaenda kwa Al Ahly, maana ndo mkubwa sasa hivi.
Haiwezekani.
Unaonana Sheikh.
Ndio.
Una Fabrice Luamba Ngoma, una Che Fondoh Malone.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Wanaitwa ukuta wa Yeriko.
Huyu bwana, bwana huyu bwana, huyu dogo anajua mpira, mmemtoa wapi huyu?
Wanaitwa ukuta wa Yeriko.
Hapa mpenja tuzungumze hapa.
Haya ni kabla tujaenda tuangalie kwanza majina.
Yaani umenitajia wachezaji fulani hivi, basi usimalizie, mimi nakuomba usiendelee, usiendelee.
Tusiendelee.
Yaani haina haja.
Tusiendelee huko.
Wewe usipende kwanza kuwataja wachezaji ukiwa unamhoji mtu wa Yanga. Atakununia. Yaani atakununia. Kwa sababu mimi nikwambie, okay, taja wachezaji watatu wa Yanga kama ulivyotaja Simba.
Nitaje? Kuna Maxi Mpia Nzengeli, mzee wa kuchomekea.
Sasa Max rafiki yangu huyu, utafikiri unazungumzia nyembe. Hivi mchezaji ataitwa Max kweli jamani?
Wewe unasema ana balaa kweli kweli.
Nani?
Maxi Mpia Nzengeli.
Kacheza na nani?
Anachomekea, ajulikana anacheza namba ngapi? Yaani uwanja mzima anazunguka.
Kacheza na nani? Hao wachezaji watatu uliowataja wa Simba wote wamekuwa ma MVP kwenye nchi zao wote. Huyo Max ka MVP wapi?
Majirani!